Asanteni, hayo ndio malikuwa mambo mawili matatu. Nitamkaribisha ndugu yangu kutoka maili nyingi nyingi, ambaye anajua mambo ya serikali sana, anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i anaanza kumtukana tu bure. Yaani huyu jamaa amepata na matusi, lakini leo karibu sana Masinga, ndugu yangu.
Ndugu zangu na dada zangu wa Masinga, Mwanseo, Mwanseo ingi. Nimekuja kilomita karibu 700 kutoka Kisii wiki 3 zilizopita. Sasa kulikuwa na ndugu yangu huyu mkubwa kule Kisii, na wa viongozi wote, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Justin Muturi na wengine, tulitembea pale, na kweli pale kwetu watu wameamua kwamba huyu jamaa ni one. Sasa wakati waliondoka pale, wakaniambia sasa wewe funga mizigo moja kwa moja uende mpaka Ukambani, usalimie ndugu yako mkubwa Kalonzo wa Musyoka, mufanye kazi pamoja na yeye, mkomboe Kenya. Sasa nataka kuwauliza kwanza, watu wa Masinga, mnataka nifanye kazi na Kalonzo? Mimi nifanye kazi na huyu Kalonzo Musyoka? Hebu nionyeshe hivi. Haya, pia waliniambia nikuje kugundua kama nyinyi pia muko hiyo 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 one term. Kwa hivyo nataka kuwauliza nyinyi, muko wapi nyinyi watu wa Masinga? Harambee! Nataka kuongea mambo mawili kwa sababu tuna safari ndefu. Nilikuwa waziri wa elimu na tulipanga mambo hapo, tuliamua huwezi kuiba mtihani. Sisi tukiamua tunataka kupanga mambo vile tunataka kupanga mambo, huwezi kutuibia kura. Kwa hivyo huyo muungwana na wenzake waelewe, Wakenya sasa wako ngangari. Ama nyinyi Masinga mmelala? Mtakubali kura yenu ibiwe? Hakuna. Wakati umefika wa kupanga mipango yake ya kuondoka na aondoke polepole. Jambo la pili, mimi niongee tu as a patriotic citizen wa nchi yetu ya Kenya. Ninashangaa sana na nataka kuambia wenzangu wale wako kwa serikali, nchi yetu inaelekea pabaya. Our country is sliding to chaos. Ukiona kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi kama Senator Osotsi akipigwa hadharani na wakora mchana kwa town, wewe mwananchi wa kawaida uko na usalama? The first duty ya serikali yoyote ni kutoa usalama kwa wananchi wake, viongozi na wananchi sawa sawa. Tunaelekea mahali mbaya, na wiki ijayo sisi wote viongozi wa upinzani tumeamua tutakuwa na mkutano wa kipekee kuzungumzia haya maneno, kwa sababu imefika wakati lazima tuchukue majukumu yetu kama viongozi, tueleze ulimwengu kwamba serikali hii yetu inataka kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka tuwe kama Haiti na wale wengine kwa sababu wameshindwa na kazi. Lakini hatuwezi kukubali. Tunawaambia kama wameshindwa na kazi kwa sababu wameshindwa na kazi, waondoke polepole. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Wananchi, si mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi? Itatushinda? Nataka kusema hivi, sisi wote tuko hapa, we are ready to serve our country. Tuko tayari kutumikia nchi yetu ya Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana, watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi, wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na ile ndugu yangu PS Omolo nimwambie hivi, kulikuwa na PS moja wa Interior jamani, alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, mfupi kama yeye. Siku hizi hayuko hapa.
Barabara ni hiyo, watu wasicheze. Usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wahuni kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu, tuheshimiane. Tunaheshimu serikali kwa sababu tunatii sheria, na wao pia waheshimu viongozi wa upinzani. Kalonzo akizungumza, anazungumza kama kiongozi wa chama cha Wiper na presidential candidate wa chama cha Wiper. Rigathi akizungumza, anazungumza kama kiongozi wa DCP na kiongozi anaheshimiwa na watu wa Kenya. Kwa hivyo na sisi wote, hii mambo ya kupiga watu eti kwa sababu wako na maono tofauti na wao, this is primitive na hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo. Na wajue hivi, hao wakora ambao mnalipa wakimaliza kusumbua watu watarudi kwa manyumba yenu nyinyi wenyewe na watawapiga hata nyinyi, because you cannot manage a country in that kind of manner. Watilie mkazo haya maneno, na ninasema hivi, I am saying this boldly and courageously kwa sababu nimekuwa waziri wa usalama. Nchi inaanza na mchezo namna hii and then it degenerates, unaanza kuwa na shida kwa nchi. Uchaguzi unakuja, Wakenya wamepiga kura wakati mwingi, wako tayari kupiga kura, na kila mahali tunaenda katika nchi ya Kenya, it is abundantly clear kwamba hawa wamepoteza umaarufu wao wa siasa, wamepoteza mapenzi kwa wananchi na wananchi wamechoka nao. Ama nyinyi hamjachoka nao? Mumechoka nao? Nionyeshe wale mmechoka na hawa. Hiyo timu ndio tuko. Nimalizie kwa kusema hivi. Nyinyi niwaulize hapa. Nyinyi SHA inafanya kazi hapa? Sisi wote Kalonzo na mimi tumekuwa mawaziri wa elimu. Ukifika wakati nchi kama hii yetu, eti watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu pesa ya capitation haijaenda shule. Next month shule zitafunguliwa, watoto milioni 2 kutoka arid and semi-arid areas hawataenda shule. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya school feeding 4.8 billion haiko. Alafu wakati huo Mheshimiwa Rais anapeleka viongozi wa wanawake State House, anawapea kila mtu shilingi 10,000. 12, 12,000 leaders, that's 120 million. Hiyo pesa ni ile ya watoto wetu, hiyo pesa ni ile ya hospitali. Mnafikiri kweli tunataka nchi yetu iendelee kuporwa namna hii? Wananchi, tafadhali tusikize kama viongozi wenu. Tunafanya haya kwa sababu sisi kama nyinyi tunapenda nchi yetu na tunataka nchi yetu iendelee mbele. Tunataka kubadilisha nchi yetu. We are not playing games. Na huyu Kalonzo na wale viongozi wote tukae pamoja, sisi tuko tayari kutembea safari hii. Wangapi mtatuombea kwamba tukae pamoja na tuendeleze?
Well done.
Mungu na awabariki.
Thank you.
Asante.
Sasa nitamwalika rafiki mwingine alikuwa waziri kama Fred Matiang'i. Huyo alisimamia majeshi ya Kenya, alisimamia maji, mtoto kutoka Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Masinga hoye!